Kuandaa mayai ya kutotolesha ili kupata matokeo bora. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Kuku Village. Kabla sijaanza kuongelea somo la leo, tafadhali na kuomba bonyeze kibatani hapo chini kilichoandikwa subscribe ili uweze kupata video nyingi kemkem zinapokuwa zimewekwa bado zikiwa za moto. Leo tunaenda kuongelea namna bora ya uandaaji wa mayai kwa ajili ya utotoleshaji. Awali ya yote, tunapoongelea mayai kwa ajili ya utotoleshaji, tunamaanisha utotoleshaji wa aina mbili, ambao mosi ni utotoleshaji kwa njia ya asili na pili ni utotoleshaji kwa njia ya kiatamizi, yaani incubator. Bila shaka umeshawahi kukutana au kusikia njia hizi zote mbili, hasa hii ya asili. Nitaenda kuongelea aina zote mbili, ila njia ya asili nitaongelea kwa uchache sana. Zaidi zaidi nitajikita katika njia ya pili ambayo ni kutumia kiatamizi, yaani incubator. Aina za utotoleshaji. Kama nilivyoeleza awali, kuna aina mbili za utotoleshaji. Njia ya asili. Njia hii ni njia ya kutumia kuku mwenyewe katika kuatamia ili upate vifaranga. Njia hii unaweza kuiboresha kwa kumwekea kuku mayai yasiyo na mbegu, mfano mayai ya kuku wa kisasa, ili kumfanya kuku atage mayai mengi. Jinsi ya kufanya: mwache tetea atage siku 3 mfululizo, yaani mayai matatu, kisha nunua dukani mayai matatu ya kisasa, kisha usiku akiwa haoni, toa hayo mayai yaliyotagwa na kuku, kisha uyabadilishe kwa kuyaweka hayo mayai ya kisasa. Kisha yatunze sehemu safi na yenye hewa na isiyo na mwanga mkali wala joto. Kisha kwa kila yai litakalokuwa linatagwa, unaweza kuwa ukawa unaliondoa na kulihifadhi mahali palipo salama. Rudia zoezi hilo mpaka siku utakapoona kuku huyo kalalia au kaatamia. Kisha usiku mmoja kwenye giza yatoe hayo mayai ya kisasa, kisha ukayatunze kwa matumizi ya baadaye na umwekee mayai kadri ya ukubwa wa umbo lake huyo tetea. Yaweza kuwa mayai 12 kama umbo lake ni dogo, au 15 mpaka 18 kama umbo lake ni kubwa au la wastani. Jambo la msingi la kuzingatia ili upate matokeo bora, hakikisha unamfuatilia kuku huyo kumwangalia kama kayafunika mayai yote walau mara 3 kwa siku, yaani asubuhi, mchana na usiku kabla ya kulala. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo kuna kitu umejifunza. Kabla sijaendelea na somo hili, tafadhali kama una chochote kile ambacho hujakielewa au unahitaji ufafanuzi, usiache kutuandikia hapo chini na sisi pia tutakujibu bila wasiwasi. Kuandaa mayai ya kutotolesha ili kupata matokeo bora. Nasisitiza matokeo bora. Kabla sijaendelea na njia ya pili ya kutotolesha kwa njia ya incubator, yaani kiatamizi, ningependa kusisitiza na kuongelea ni namna gani mayai haya yanaweza kuandaliwa ili yaweze kuleta matokeo bora. Na mayai haya jinsi ya kuyaandaa ili kuweza kuleta matokeo bora yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani mayai kwa ajili ya kutotolesha kwa njia ya asili, yaani kumwekea kuku, na pia mayai kwa ajili ya kutotolesha kwenye incubator. Jinsi ya kuandaa mayai haya yana tofauti kidogo sana, japo yote yanatakiwa yaandaliwe katika mazingira ambayo ni salama. Yafuatayo ni maelekezo ambayo ndugu mpenzi mtazamaji, ili uweze kupata matokeo bora, ya kubidi uyafuate haya maelekezo ili usiweze kupata hasara katika namna bora ya kuweza kuwatamiza kuku wako au kutotolesha kuku wako na uweze kutoa matokeo yaliyo bora. Kuandaa mayai ya kutotolesha kwa njia ya asili. Hifadhi mayai sehemu isiyo na joto. Unatakiwa utambue kwamba mayai yakihifadhiwa sehemu yenye joto, Mayai hayo huanza kutengeneza kifaranga. Hivyo kwa sababu kifaranga anakuwa ameanza kutengenezwa sehemu ambayo si sahihi na kwa joto ambalo si sahihi, hii hupelekea kifaranga kufia ndani ya yai. Hivyo wakati wa kumwekea kuku wako mayai kwa ajili ya kuatamia, yai hili linakuwa tayari limeshakufa na kugeuka yai viza. Hivyo halitaweza kutengeneza kifaranga na mwisho litakuwa halina matumizi kwa sababu halitakuwa na faida. Weka mayai kwenye tray ya karatasi na sio ya plastiki. Ndugu mpenzi mtazamaji, unachotakiwa kufahamu kwamba tray ya karatasi huwa ni tray laini na tray ya plastiki huwa ni tray ngumu. Ni rahisi sana yai kugongeka au kupata ufa pale ambapo litakapokuwa limewekwa katika mazingira ya tray ya plastiki, kwa maana tray ya plastiki huwa ni ngumu na hailei yai, ila tray ya karatasi yenyewe ni laini na huilea yai. Hivyo unashauriwa kuweka mayai yako katika tray ya karatasi na sio tray ya plastiki. Tatu, yaweke mayai sehemu iliyochongoka huku ikitazama chini na sehemu pana ikitazama juu. Ukilitazama yai kwa ndani zaidi utagundua kwamba yai lina sehemu kuu mbili, yaani sehemu iliyochongoka na sehemu iliyopana, yaani isiyochongoka. Sehemu iliyochongoka inatakiwa itazame chini na sehemu isiyochongoka itazame juu, kwa sababu sehemu isiyochongoka huko ndiko ambako kifaranga hupatumia wakati wa kutoka. Ndiyo sehemu ambayo hutengeneza uwazi ambao humpatia kifaranga kwa mara ya kwanza pindi ambapo anapokuwa ametoboa yai na kutaka kutoka. Namba 4, weka mayai sehemu yenye hewa. Namba 5, weka mayai sehemu kavu isiyo na mwanga mkali. Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel pendwa ya Kuku Village, kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kwa hatua za awali za namna ya kuweza kutunza na kuhifadhi yai katika namna ya ubora ambayo itakuwezesha kupata vifaranga pindi utakapokuwa umeyaweka mayai kwa ajili ya kutotolesha utakapokuwa umemwekea kuku. Sasa twende tukajadili ni namna gani ya kuchukua mayai na kuyakagua kabla kwenda kumwekea kuku. Tafuta chanzo chenye mwanga mkali kama vile simu ya smartphone au tochi maalum zinazoweza kumulika mpaka ndani ya yai na kuweza kuliona kwa undani kwa uzuri kabisa. Kwa kutumia smartphone au tochi yenye mwanga mkali, ukichukua yai ukalimulika kwa chini sehemu iliyopana, unaweza kutambua kwamba yai hili limeweza kugongeka, maana kwamba limetengeneza ufa au halijatengeneza au lina hitilafu yoyote. Mayai yenye hitilafu yoyote yatenge, yachukue yaweke pembeni, hayo hayafai kwa ajili ya kutotosha, kwa maana hayataweza kutengeneza kifaranga. Au pindi atakapojaribu kutengeneza kifaranga, kifaranga huyo atakufa, kwa maana kwamba mazingira ya kumfanya aweze kukua hayatakuwa mazuri. Hivyo baada ya kukagua mayai yako, yale yaliyo mazuri na yasiyokuwa machafu, hakikisha unayachukua, ndo hayo unaenda kumwekea kuku. Kama yai ni chafu, jaribu kutafuta kitu au kitambaa kisichokuwa na maji uweze kutumia kukwangulia hilo yai, lakini hakikisha unakwangua au kufuta bila kulidhuru hilo yai. Ukishamaliza limoleke tena ili uweze kuangalia, je, kama umelivunja au umelitengenezea ufa. Kama liko vizuri, yai hilo linafaa kuweka kwa ajili ya kutotolewa. Chukua mayai yako kama nilivyosema awali, kwa kuku wa upana wa kati unaweza kumwekea mayai 15. Kama kuku ni mkubwa unaweza kumwekea mayai 18. Na mayai hayo hakikisha unayafuatilia Asubuhi, mchana na jioni, ili kuweza kuhakikisha kwamba yanalaliwa vizuri na yaweze kutoa vifaranga katika kiwango cha hali ya juu. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kupata vifaranga wengi kwa wakati mfupi. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya namna ya kuandaa mayai kwa ajili ya utotoleshaji ili kuweza kupata matokeo bora. Kama una maoni, maswali, ushauri, mapendekezo, tafadhali tuandikie hapo chini nasi pia tutakujibu. Usikose kutazama sehemu inayofuata ya namna ya kuandaa mayai kwa ajili ya utotoleshaji katika kiatamizi, yaani incubator. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli hii. Karibu.